Lakini kwetu inakaa kama ngumu sana kumpenda mwanadamu. Ama watu ambao hamjui Mungu hawapendi. Hata sisi ambao tunamjua Mungu bado tunachukia wanadamu wenzetu. Tofauti itapatikana wapi? Na inafaa Mkristo awe na upendo wa kweli, ndio hao watu ambao hamjui Mungu waige kutoka kwetu. Lakini napatana Wakristo wenyewe tunachukiana na tunataka watu wawe Wakristo. Tunaona sisi tunawafungia watu wa Mungu ufalme wa Mungu kwa matendo yetu. Unapata yani Mkristo anasengenya Mkristo mwenzake kwa mtu ambaye hajaokoka. Na Jumapili wewe ndio unachukua Bible unaenda kanisani. Utaambia mtu habari ya wokovu. Mumekaa na tena wenye mnaongea vibaya juu yake ni Mkristo mwenzako, na unaambia mtu ambaye hajaokoka. Sasa sitashindwa umuhimu wa kuokoka ni nini? Kwa sababu hizi vitu na haya maisha ndio tunaishi. Si afadhali nikae hivi kuliko kwenda kanisani na kujifanya ni nimeokoka? Kwa sababu huyu anaenda kanisani na huyu ndio huyu anaongea juu ya Wakristo wenzake kanisa, habari ambayo hainihusu. Si kuna watu mfanya hivyo? Unapata Mkristo amekaa mahali, aidha anasengenya viongozi wa kanisa lake ama washirika wenzake kwa mtu ambaye hata kanyagangi wapi kanisani. Alafu baadaye unaona vile mapastors wanatembeanga, unafika alafu naenda naambia jirani yake, pastor amekuja, si ukuje tuombe pamoja. Mwangalia anacheka, anasema niko na shughuli. Kama hiyo ndio kanisa, huu pastor ndio tulikuwa tunasengenya yeye tukiwa na wewe. Alafu hapo kwa nyumba mnaimba haleluya, mnaanza kuworship, mnarivasaika, jirani hapo kwa nyumba anache. Mnaonaje? Na huyo pastor amefika, huyo huyo ndio mwenye hiyo nyumba walikuwa wanamsengenya na huyo ambaye aendange kanisani. Alafu namwambia kuja leo wameleta neno tujifunze pamoja. Kwambia hapana, kuna mahali ninaenda. Kwa sababu kama hilo neno halijakubadilisha wewe, yeye litambadilisha aje? Bwana apewe sifa. Kama wewe hilo neno mnajifunza halijakuonyesha vitu unafaa kuacha na maisha ambayo Mkristo anafaa kuishi. Sawa sawa. Alafu unataka yeye aje asikie neno, anakuambia acha ikae. Wacha. Kwa hivyo Wakristo lazima tuangalie kama tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ni ukweli gani wewe uko nayo kwa huo Mungu ambaye wewe unaabudu? Ni ukweli gani? Ni vitu gani unafanya ambazo Mungu akiangalia anasema wewe ni mtu wake, unamjua. Anapata huwezi sengenya, hauzini, hautamani, haushuhudii nini uongo na vitu zingine nyingi. Wewe mwenyewe umeamua kuziondokea baada ya kujua, na nikifanya hivi ninakosea Mungu. Huko ndiko kuabudu halisi. Tunapatana ya kwamba si ati kwa sababu fulani hayuko ninaweza fanya hivi. Tunapatana. Hao ndio watu ambao wanaabudu uongo. Fulani hayuko naweza fanya hivi ndio kesho tukutane wote kanisani. Hao si wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na ni mwanadamu peke yake anaweza abudu Mungu kwa roho na kweli. Na nitafanya hivyo kwa kulitii neno la nani? La Mungu. Chochote ambacho Biblia inasema ni dhambi, acha turudie tena na tena. Mpendwa, achana nayo saa hiyo hiyo. Mradi tu ni neno la Mungu linasema, si pastor anachukia hii kitu ndiye alituambia tusifanye. Wewe ukienda kusoma Biblia yako inasema hiyo kitu ni mbaya, ni dhambi kwa Mungu, ni chukizo kwa Mungu. Una jukumu moja peke yake, kuachana tu na hiyo kitu kwa amani na pole pole. Yes. Utakuwa unalinda wokovu wako. Na hapo siku ya mwisho unajua parapanda itakapolia, unajua mahali unaenda. Tunapatana. Hauna hofu na haya maisha, haukorogi na vitu vya ulimwengu, sijui nini imekosekana, nini imepatikana, nini haiko, haikutii hofu. Sawa sawa. Kwa sababu unajua ni nani unamwamini. Tunaelewana? Kwa sababu sisi hapa ulimwenguni ni wageni Wasafiri, lakini kuondoka kwetu ni lazima Mungu akubali. Sawa sawa, ama na akikubali ni hivyo. Kama amekataa, tunaishi siku zetu. Kama wengine leo, kama tungeongezewa miaka, mnadhani ningekuwa nimesimama hapa? Bwana apewe sifa. Ndio nilikuwa naambia adui anajisumbua kutaka nife, kwa sababu kama nikukufa nilikufa kitambo, si muda wangu iliisha, na mwenye aliniongezea muda lazima nimfanyie kazi. Sawa sawa, na nimefanya. Aliniongezea ndio nifanye kazi. So akijisumbua, oh, I want to kill you, I want you dead. Hiyo ni ndoto anaota, akiamka asubuhi ananipata niko na bado namcho na bado natoboa siri zake, na naambia watu wa muavoid. Sawa sawa, ye ni adui yetu. Na unajua ukishaambiwa mtu ni adui yako, anatafuta kukuua, si unaweka mikakati yote kumuondokea? Mbona sisi hatuondokei shetani na matendo yake maovu? Na ukweli ni kwamba ni adui yako. Tunapatana? Shetani ni yes. Kwa hivyo kitu yote ambacho unajua kinaweza kukuconnect na yeye, you better lose it, si ndio? Kuliko niipate na nimpate adui yangu kwa maisha yangu. Amekuja kufanya nini? Sawa sawa. Kwa hivyo kitu yote ambayo inaweza ni connect na adui, sinaachana na. Hata ukiambiwa hii maji ni adui yako amekuwekea kwa glasi, ni adui, wewe unaweza bugia. Ati tumepata hii maji hapa na fulani amesema upewe hii maji ukunywe, na ukumbuke kwa kichwa chako ya kwamba ni adui yako, na alisema mimi nikipata nafasi naweza kukuua, na amekuwekea kwa akili yako timamu, unaweza kunywa. Kwa nini? Basi hivyo ndivyo Ibilisi alivyo kwa maisha yetu, na hana sababu ya kuwa rafiki yetu. Na kama anakutafuta si kwa kitu ingine, ni kudestroy maisha yako. Ndio sababu Yesu akasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wanadamu hawakumuelewa anasema nini, kwa sababu kuna mwingine amekuja anataka kila kitu kwa maisha yako iharibike na iharibike kabisa. Sasa ni mwanadamu achague between Jesus and Satan. Yesu amekuja na goodness, uzima wako, sawa sawa, na huyu mwingine yuko kuharibu maisha yako na kila kitu kinaitanishwa na wewe. Wanadamu wakapenda giza kuliko tunapatana. Kwa nini? Biblia inasema ni kwa nini? Yes. Na wajua matendo yao maovu yanawapeleka, wanataka mambo yakuwe mazuri, lakini wanashiriki matendo ya giza na wanataka Mungu awasaidie, kitu haiwezekani. Tunaelewana? Ndio naona madhara ya dhambi ni kwamba kosa lolote unafanya linakuconnect na adui. Ndio naona Yesu anawaambia Mafarisayo na wakuu wa makuhani ya kwamba baba yao ni Ibilisi, kwa sababu wao wameshindwa kufuata ukweli ambao Yesu alikuwa anawaambia. Wamekataa ukweli, anasema kama hamko kwa ukweli, sinamaanisha mnafuata uongo, na huo uongo mnafuata una baba na nyinyi ni watoto wake. Tunapatana? Ni sawa na sisi tukikataa kufuata matendo mema tunayoambiwa kwa Biblia, tuna denounce Mungu kwa maisha yetu, tunajipeana kwa adui yetu. Ndio naona ni afadhali tufanyiwe vile tunafanyiwa hivi kwa miili yetu, kwa sababu tumemtoroka. Bwana apewe sifa. Anafanya vitu anafanya kwa sababu tulikataa kufanya vitu yeye anataka. Ametuwinda kwa dhambi hatupati. Sawa sawa. Inabidi aende tu kwa master aombe ruhusa, master, wacha niwafinye, labda watakudenounce niwapate. Master anasema kama nikufinya tu, wewe unataka siku ngapi? Around 6 to 7 days hapo. Ndio sawa. Lakini nataka wawe hai. Sawa sawa. Alafu anakuja. Akifika hapa anajichocha. Hey, ndio nimemwambia afanye nini kwa hii kanisa? Hata afanye nini, mwisho wa siku mwenye anatukuzwa nini? So, yenyewe ametoka kama amejaa. Naambia tangu ufanye, unajua sasa ni 3 years akitutesa. Kuna siku tumemtukuza.
Tuko ndio nimemwambia wewe, jua haijalishi utafanya nini, bora huyu ndiye ameruhusu, na hata yeye anajua mwisho wa siku utukufu. Yeah. So anaruhusu vitu zifanyike kwa sababu mwisho wa siku ni yeye anasifiwa, anasifiwa. Na hakuna siku mimi na wewe tumelalamika, si ndio? Inaisha yote tunamwambia Bwana haki unastahili. Kinaenda na aibu. Vile sijui nimefanya hii, yeye hajui biashara hii. Sisi ndio tunajua yule tuliye mwamini anaweza kukitunza kilichowekwa amana kwake. Tupatana hadi siku ya nini? Ya. Kwa hivyo yeye akuje atufinye, kesho anasikia anasema asante Yesu, thank you Jesus. Hatumwambiagi Satan juu sasa umefanya hivi, wacha nikufuate ndio nipo. Yenyewe anafanyaga zero work, zero work. Na ni kila siku anajichocha, anakuja anasema no. Nimwambia kama Raudi umetoa demons wote hell. Umewaleta kwa sababu ya watu wa Light Evangelical Church. Na tunaona bado tuko tuna survive. Leo ni third day. Unafinya lakini kuna mtetezi. Kuna ya. Huyo naye unajua yeye anafinya na master amesimama hapo anamwangalia, we na we usipitishe hapo. Finya kurudi pande. So anafinya akichungana, wanaonana. So ile imefanyika ni ile imekubaliwa na nani? Our boss. Tutapatana. Kwa hivyo lazima sisi jukumu letu ni moja, kuondokea tu dhambi. Sawa sawa. Hiyo tu ndio kitu inafaa ijae kwa akili yetu. Kama kuna kitu usifai kufanya, dhambi. Na kama umeondokea dhambi, mbia adui fanye chenye yes, lakini dhambi nayo yeah. Sawa sawa. Sababu huu mwili tuliambiwa tuogope Mungu, maana yeye tu ndiye ana uwezo wa kuua huu mwili na kutupa soul jehanamu. Usimuogope mwanadamu ambaye akishaua mwili hakuna kitu kingine ukweli anaweza fanya, si ndio? Kishaua tu mwili, story imeisha. Hata akupige si akishakuwa, hata akupige mpaka kesho, si story imeisha. Lakini tuogope Mungu ambaye ana mamlaka ya kutupa soul ya mwanadamu jehanamu kama alifanya vitu mbaya. Sawa sawa. Kwa hivyo tunafaa tuangalie kitu muhimu. Tunafaa kuwa waabuduo halisi. Tumwabudu Mungu kwa roho na ukweli. Sawa sawa. Vitu zote tufanye kulingana na neno na mapenzi ya Mungu. Full stop. Hatuhitaji zaidi ya hapo. Chochote ambacho Mungu anaridhika nitafanya. Chochote ambacho Mungu haridhiki nitaacha. Haijalishi nitalipia gharama, sawa. Tunapatana? Kwa sababu Bwana anatafuta watu kama hawa. Tuko tumemaliza. Lakini sasa saa inakuja na ipo ndio kitabu tulikuwa tunajifunza. Na sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Si kila mtu, si watu wote wanaenda kanisani wanamwabudu Mungu. Ni wale wanaabudu kwa roho na ukweli, si ndio? Watu wamejaa makanisa, hana shida na wao, lakini yeye anatafuta ni nani ananiabudu kwa roho na kweli. Hana mambo mengi, haendi kugombana na mtu kanisani, anaenda kumwabudu tu Mungu wake, arudi nyumba, hataki fitina, halaumu mtu na wala hasengenyi mtu. Sawa sawa. Hivyo ndivyo Kristo angetaka tuishi. Ishi maisha yako ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Panataka kujua maisha ya mtu mwingine, sijui fulani amesema nini, au fulani huyo hapendi watu. Hizo ndizo vitu tunafaa kuondokea. Masenge, mara umekaa tunalaumu huyu, tunalaumu yule, ajioni tunasema tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Hapana. Sawa sawa. Ndio naona maandiko anataka tuangalie maneno ambayo tunaongea. Sawa sawa. Hakikisha kila neno ambalo unanena linamfaa mwenye anakusikiza. Sawa sawa. Na kama unajua alitamfaa huyu mtu, nyamaza kimya. Tunapatana. Kwa hivyo lazima tuelewe ni nani ambaye tunamwabudu, na tumwabudu kwa roho na ukweli. Unajua kitu roho imekubali ni sawa, na uliokolewa kwa neema.
Si kwa mapenzi ya mwanadamu. Ukapewa na kibali cha kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ama Biblia inatudanganya? Inasema na wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ni wale walitiwa na kuliamini jina lake, na ni mimi na wewe. Sawa sawa. Haya, tunaenda sehemu ya pili ya mahubiri ambayo ni 2 Samuel chapter 22. 2 Samuel chapter 22 verses 2. Nani amepata? Amepata? Kila mtu amepata? Dorcas amepata? Sawa sawa. Sasa hebu jisomee hiyo verse 2. Soma, soma kwa sauti yako.
Oh. Akasema, Bwana ndiye jabali langu.
Umeacha akasema, kila mtu jisomee, jisomee wewe. Nimesema neno akasema wachana nayo.
Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu.
Ukimaanisha hivyo unaona ni vizuri. Sio ati kusoma tu. Take it again.
Bwana ndiye jabali langu.
Sio tunasoma, sema ni kama wewe unasema. Wewe ni wewe, hayo maneno ni wewe unayasema. Unaambia nani? Mungu ajue hivyo ndivyo wewe umesema. Sawa sawa. Tuache sasa Daudi. Ni wewe na nani? Na Mungu. Haya, twende.
Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu.
Unajua nyinyi mnasoma kwa sababu mnasoma. Nataka unaona vile you own the words, I mean own the words. Ni zinatoka ndani. I want you to own the words. Isiyo unasoma. Unajua vile mwalimu anaambia mtoto asome, ndivyo nyinyi mnasoma. Sasa kwa Mungu haimake. Wewe hebu own it, hebu jaribu ku own that words first. Hebu nataka uichukue. Iwe inatoka ndani yako, sio inaingia ndani yako. Mnanipata? Isiwe ati inaingia, inatoka ndani yako. Ndani yako. I own it, yani umaanishe ni wewe. Ni wewe, ni wewe unasema, ni wewe, ni wewe unasema Bwana ni wewe, na unamaanisha. Sawa sawa. Useme ni wewe na unamaanisha. Ndio sasa ukiread unajua ni mimi ninajisomea, ni yangu, sio unasomea mtu. Unajua kuna ile unasoma kwa sababu amesema nisome, nataka tutoke hapo. Twende.
Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu.
Yeah. So unaona hii ina sound different. Sababu unaitoa ndani. Lakini hapo mwanzo ulikuwa unasoma ni kama kitu umepewa tu usome hii karatasi. Unajua ukishasoma unawekanga hapo. Sio habari imeisha. Master huko anataka uisome hivyo. Anataka kwa sababu yeye ndiye jabali lako. Na anataka wewe uconfirm that to Satan. Kwa adui yako. Sijui kama nielewa. Umthibitishie adui yako. Yeye Bwana anajua yeye ndiye jabali, yeye anajua. Lakini unaona upande wako wewe uko unajua, si ndio? Sasa ndio anataka, kwa sababu adui yako hapo kando anakutafuta, anataka uambie adui yako haya maneno. Sawa sawa. Haya mwisho. Una relax. Sawa sawa please. Sasa jua ni adui yako unaambia. Ajue Bwana ni nini? Yes, sasa again.
Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu.
Yes.